Hii ni K News habari.
Unapoizungumzia Tanzania Prison unazungumzia moja kati ya timu kubwa Tanzania, sio timu ndogo kama ambavyo tunaweza tukaichukulia. Sisi position tulionayo sasa hivi sio position nzuri sana. Hata wao kwa alama zao walizonazo nao wana uhitaji wa point. Kwa hiyo sisi wote tumekutana, tuna uhitaji wa hizo point. Kwa hiyo timu ambayo itakuwa imejiandaa vizuri katika uwanja, basi Mwenyezi Mungu ataijalia itapata matokeo. Nafikiri kila timu inakuwa na aim yake. Hakuna timu ambayo inaingia katika ligi kuu kwa ajili ya kwenda kushuka daraja au kucheza playoff. Hata Mashujaa nao dhumuni lao sio kushuka daraja wala kucheza playoff. Tuna dhumuni la kubaki katika ligi ili msimu ujao tuwe bora zaidi. Mwanzo timu yetu ilikuwa inasuasua kwa sababu ya aina ya vitu ambavyo tumevipitia, kwa sababu katika maisha ya mpira kuna up and down, vinatokea vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo tumejitafuta, at least sasa hivi tunaweza kujipata. Ukiangalia tunamaliza mzunguko wa kwanza tulikuwa na pointi 8. Tulivyorudi tume struggle mpaka tumepata hizi pointi ambazo tuko nazo. Kwa hiyo tunaendelea kupambana ili kuweza kutoka pale tulipo tuwe sehemu safe zaidi. Niseme kwamba Mashujaa ilipitia kipindi kigumu. Wewe unasema kwamba mwanzo ilianza vizuri, ni kweli ilianza vizuri mpaka ilifikia kuna wakati inaongoza ligi, lakini iliongoza ligi wakati imecheza michezo mitatu, mwingine ana mchezo mmoja au ana michezo miwili. Kwa hiyo ndio maana tulipata nafasi ya kuongoza ligi. Pamoja na kuongoza ligi tukapitia kipindi kigumu. Timu zote huwa zinapitia vipindi vigumu. Kwa hiyo kuna vipindi ambavyo vitakupa shida kupata matokeo na kuna vipindi vigumu vinaweza, ukiwa na uvumilivu unaweza uka survive na ukapata matokeo. Kwa hiyo sisi kwa sababu ni wageni katika ligi kuu tukajikuta tunapitia kile kipindi kigumu na uvumilivu ukatushinda tukawa tupati matokeo. Kwa hiyo sasa hivi tumejiangalia kidogo tukaona wapi tulifeli na nini tutakiwa tufanye. At least sasa hivi tuna uwezo wa kushindana na timu yoyote. Hata Prison nao walikuja kule Kigoma walitufunga goli 2, lakini sasa hivi siamini kama mechi itakuwa rahisi kama ilivyokuwa ya Kigoma. Mashabiki wa Mashujaa wote wana imani na timu yao, na mimi nawaambia kwamba hatutowaangusha na timu yetu haitoshuka. Inawezekana pia hatutocheza playoff, kwa sababu ukiangalia alama tulizonazo na ambayo anatufuata na mechi walizonazo, ukipiga mahesabu hayo unaweza ukaona kwamba Mashujaa sio timu ya kushuka.
Naitwa Patrick Evans Muntali, ni team captain. Kuhusu mechi ya kesho, kila mchezaji anajua umuhimu wake na nini ambacho tunahitaji. So wachezaji wote wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho kutafuta pointi 3 ili kujiweka vizuri salama katika msimamo wa ligi. Sisi tunachoangalia sasa hivi ni jinsi gani tutapambana, tutaipambania nembo ya Mashujaa FC isishuke daraja. Yes. Morale ya wachezaji iko juu. Iko juu. Kila mchezaji kama nilivyosema awali pale kwamba kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi ya kesho. Kwa hiyo morale yao iko juu na wanahitaji pointi za kesho, wanahitaji. Siwezi kusema kwamba tunalipiza kisasi, bali sisi wenyewe tunaomba kesho matokeo yawe mazuri kwa upande wetu tupate pointi 3. Tupo tayari kwa mapambano. Tupo tayari kwa mapambano. Mwalimu katufundisha, katuelewesha, katuelekeza, tumemwelewa. Hivyo kesho tunaenda kutimiza tu.
Kwanza tuna respect, tunajua kabisa Mashujaa second round imekuwa na good performance sana kwa maingizo ya wachezaji like Ameali, Balama, Lusajo, unaona kabisa kumekuwa kuna changing sometimes, Omari kumekuwa kuna changing sana jinsi ambavyo wana play in possession and out of possession, see like aggressive kwenye maeneo yote, like kwenye wide area wako vizuri kwa Kindamba like Mwakinyuke au Oviedo ni watu ambao unaona more skillful, more ni times ya crosses, wanaweza sana kufanya cross sehemu yoyote, na wako well in defending. Kwa hiyo tunajua kabisa tunakwenda kucheza mchezo mmoja mzuri na ni mgumu sana, na ni mgumu sana kwa maana ya table ilivyo na mahitaji ya kila timu. The way jinsi ambavyo Mashujaa wana uhitaji wa pointi na sisi ambavyo tuna uhitaji wa pointi. So tunajua kabisa pia safu yao ya mbele iko well, Adam like Lusajo, obviously muda wote kama mnaweza kufanya makosa basi wanaweza kutumia hayo makosa. Sababu wamemwongeza nao somebody na mchezaji alikuwa outside nao nafikiri amerudi, kijana mmoja wa Tanzania nao unaona naye anakuja vizuri. Kwenye midfield ukiona balance yao ambao wako nayo like na Balama na Omari ni more talents, more midfield ambao ni one on one wako vizuri, kwa maana ya in possessions unaona kabisa jinsi gani ambavyo wanaweza kubaki na mpira. Kwa hiyo Tumejaribu kuangalia kwenye hizo department zote jinsi gani ambavyo wapo. Wana good goalkeeper kwa sasa naamini Tanzania kati ya goalkeeper ambaye naye yupo katika magolkipa bora, naye in transition yuko well kwa maana ya kuweza kuanza ball kwenye zile wide au kwenye channel ya center. Kwa hiyo tunajua kabisa ni mchezo wa aina hiyo na utakuwa ni more tactics, lakini pia ni mchezo wa mahitaji sana. Kwa hiyo kimaandalizi kwa ujumla, mimi mwalimu, staff pamoja na wachezaji tunajua kabisa tunakwenda kucheza mchezo mgumu na mzuri na ni mchezo bora pia. Ili uwe mwalimu bora lazima ukutane na mwalimu bora kama Bares. Iwe na mchezo mzuri au mchezaji awe na performance nzuri lazima ukutane na wachezaji wazuri kama walivyo Mashujaa. So positions kwa table jinsi ilivyo ni numbers. Any case unavyoona kwa sasa, for my experience 6 years imepita ligi mpaka sasa unaona bado mechi tatu hakuna mtu ambaye yuko salama. Kuangalia sisi pale tulipo na watu wote ambao wako chini yetu. Obviously mtu ambaye yuko salama kwa sasa ni KMC na wale wanaoendelea pale juu. Lakini obviously watu wengine wote hatuko salama. Kwa hiyo ni ligi nzuri, ni ligi imekuwa bora kwetu sisi walimu, imekuwa ni nani nzuri sana kwetu, kwa maana hatutapata muda sana wa kuspend kwamba labda naweza kupata muda wa ku refresh hata mind. Muda wote ni concentration kwa jinsi gani ambavyo tuna prepare team days na days. Ukiona table jinsi ilivyo, sometimes 2 days una play game. Kwa hiyo we need to solve problems kwa yale ambayo yametokea previous match iliyoisha, then unakuja tena mechi nyingine kuweka new plan. Kwa hiyo tuko busy sana walimu na sisi na pamoja na wachezaji.
Ya, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama. Kwa kujiandaa katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Mashujaa, sisi tumejiandaa vizuri kama wachezaji, kama alivyotoka kuzungumza head coach. Ameshamaliza kazi yake uwanjani, kwa hiyo ni sisi wachezaji katika kesho kuweza kupambana, kuweza kupata ushindi katika mechi ya Mashujaa. Ya, Mashujaa ni timu nzuri, tunaheshimu. Sio timu ya kubeza kama timu nyingine, ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, ina mwalimu mzuri ambaye anaweza kutupa challenge kubwa sana, chochote kinaweza kutokea katika mechi ya kesho. Lakini actually sisi wachezaji tupo tuna morali kubwa sana ya kuhakikisha mechi ya kesho tunapata ushindi. Sababu ukiangalia table jinsi ilivyokaa, sisi na wao kila mtu ana uhitaji wa pointi 3 muhimu katika mechi za kesho. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama tukapoweza kupambana katika mechi ya kesho. Kwa neno langu la mwisho kwa mashabiki zetu wote wa mji wa Mbeya kwamba kesho waje watusupport kama wanavyotusupport katika mechi nyingine, kwa sababu ukizingatia ndio mechi yetu ya mwisho kuelekea mechi ambazo tunaweza kumaliza ugenini. Kwa hiyo waje kwa wingi, watupe support ya kutosha kuhakikisha kwamba mechi ya kesho tunaweza kuibuka na ushindi.
Hii ni K News habari.